Soma dondoo lifuatalo kutoka hadithi ya Sabina kisha ujibu maswali. Kiokote usiye na shukrani wewe, mjalaana mkubwa. Swali la A. Fafanua muktadha wa dondoo hili. Swali la B. Eleza toni ya kauli hii. Swali la C. Taja nafsi ya usimulizi katika dondoo hili. Swali la D. Haki za mrejelewa katika dondoo hili zilikiukwa pakubwa. Thibitisha kwa kutoa hoja sita. Swali la A. Muktadha. Haya ni maneno ya Yunuke anamwambia Sabina. Wako nyumbani kwa Yunuke na Ombati. Ni baada ya Sabina kuchelewa kutoka shuleni, akaja na barua kutoka kwa mwalimu mkuu. Yunuke akidhani ni barua ya kimapenzi, anatoa kauli hii. Eleza toni ya kauli hii. Ni toni ya hasira. Yunuke anakasirishwa na kuchelewa kwa Sabina. Swali la cha, taja nafsi ya usimulizi katika dondoo hili. Ni nafsi ya pili. Kiokote usiye, u, kwa hivyo ni wewe. Swali la da, haki za mrejelewa katika dondoo hili zilikiukwa pakubwa. Thibitisha kwa kutoa hoja sita. Mrejelewa katika dondoo hili ni Sabina na haki zake zimekiukwa. Kwa mfano, Sabina anatumikishwa, analazimishwa kukama ng'ombe, kuandaa chajio na kadhalika. Sabina analazimishwa kuuza maziwa badala ya kwenda shuleni. Sabina anakosa mavazi, anavalia mararu au matambara. Eti nguo yake ilikuwa imeshiba viraka vya kila rangi. Sabina anakanwa. Jana dume lililompachika mamake Nyamboke mimba lilimkana Sabina. Sabina anakosa malezi ya mzazi mmoja, hakupata malezi ya babake. Sabina anazidishiwa kazi. Sabina anaongezewa kazi huku watoto wa Ombati wakilaza damu tu. Sabina anacharazwa. Yunuke anamcharaza Sabina anapofika kuchelewa. Sabina anatukanwa. Yunuke anamwita Sabina kiokote.